Unajua ndio dhambi ambayo iliyoshamili sana. Ndio maana unakuta hata wasanii hawa hawajaoa lakini wana wanawake. Mtu anazalisha tu mwanamke. Leo imekuwa kitu cha zinaa ni kitu cha kawaida katika dunia ya sasa. Mtoto yuko form 1, form 2 lakini ana demu wake. Msichana yuko form 1, form 2 ana mwanaume wake, ana boyfriend, ana girlfriend. Yaani kimekuwa kitu cha zinaa ni kitu cha kawaida sana. Ndio maana Mungu alikikataza sana ili jambo la zinaa. Akataka watu tuingie katika ndoa. Na ndio maana ndoa imewekwa kuwa ni nusu ya dini. Yaani Mungu analikataza lile la zinaa, wewe uingie kwamba kumbe nikioa mimi nafikisha nusu ya nini? Ya dini. Ndiyo jambo kubwa, jambo kubwa, jambo kubwa ambalo limewekwa. Sasa utatafuta mengine ukamilishe dini. Kwa hiyo unaoa kwanza hisia zako ziondoke. Lakini cha pili, cha kwanza unaoa kutokana na dini, cha pili unaondoka hisia zako za kimwili, usizipeleke mahala pengine, upeleke mahala ambapo Mungu anapohitaji.
Okay. She, hili swala la vijana, kuna baadhi ya vijana wanaoa, wanakwambia sasa imekuwa kama ndoa sasa ya mkataba. Mtu unaoa baada ya mwaka mmoja miezi 6 ndoa inavunjika. Mtu unaoa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha ndoa inavunjika. Hizi ndoa tuziingize wapi na tunazungumziaje kwenye imani?
Kwanza katika kitu ambacho kinafanywa na hata wahuni wanafanya ibada ni kwenye ndoa. Wanafanya ibada kubwa sana, hata masela. Yaani mtu yote akitaka kuoa akiwa Muislamu anakamilisha zile taratibu za kuoa. Akitaka kuoa atalipa mahari, atamtafuta shehe, watakwenda wataozeshwa na baba yule mtoto. Yaani kitendo ambacho kinafanyika dini kabisa wanafanya. Lakini huyu anayekwenda kuoa mtazamo wake dini, mtazamo wake nini? Hii ndio shida. Mimi naweza kuoa kwa kuangalia nataka nifikishe nusu ya dini kwa sababu Mungu kasema na kutoa matamanio yangu ya kimwili. Huyu anaenda kuoa, yeye anasemaje? Anatazama dini au anatazama kutoa matamanio yake ya kimwili? Hilo ndio shida sasa. Sasa huyu anaonekana kuoa kwake ni kuondoa hisia zake za kimwili kwa yule mwanamke. Kwa hiyo hayupo katika dini. Kwa hiyo hata maisha yao ya ndani wanayoyaishi, hawaishi katika maisha ya dini, wanaishi katika maisha ambayo ni kule kuondoa matamanio katika nafsi zao. Kwa nini hawaishi maisha ya dini? Unapokuwa na mwanamke ukaishi naye katika maisha ya dini, dini ndiyo itakayomkataza kwamba hiki unachokifanya sio sawa, hiki unachokifanya sio sawa, kwa sababu mmeingia katika mfumo wa dini. Mambo yenu yatakuwa ni kuamrishana dini. Kwani mtume hili kasemaje? Kwani Mungu hili kasemaje? Kwani hili likoje? Mkiishi kwenye mifumo ya dini, pale mtaishi nasaha kila mmoja zitampata na atanyoka. Lakini wewe umeoa hukuangalia dini. Mtu unamuuliza kwa nini umeoa? Hajui hata kwamba mimi nimeoa kwa sababu nifikishe nusu ya dini. Hajui hilo, maskini ya Mungu.
Mtu anajua bora kaoa kaoa.
Kaoa kwa ajili ya mke wake afanye matamanio yake yaishi, hataki kwenda kuzini nje. Lakini ili kikomo cha dini hapa hajui kwamba ukioa una nusu ya dini. Yeye hilo kwake afanyaje afahamu. Sasa huyu anapoingia kwenye ndoa inakuwa shida ndoa yake, unakuwa ni mtihani, kwa sababu yeye shida yake matamanio, shida yake sio dini.
Inakuwa mtihani.
Ukienda kwenye matamanio, maana yake ndoa itayumba, kwa sababu nasaha hakuna, si kwa mwanamke wala si kwa mwanamume. Sawa bwana, mwanamume ana mambo yake na mwanamke ana mambo yake katika ndoa. Labda mimi nikwambie kitu ambacho watu wanakipinga, lakini ndio ukweli ulivyo. Uislamu unamthamini sana mwanamke. Mwanamke ni lulu katika Uislamu. Mwanamke ni dhahabu katika Uislamu. Mwanamke unapokwenda kumuoa, sawa, umeenda kuoa kwa sababu umetoa mahali upate pahali. Hana kazi nyingine ambayo anayokuja kuifanya kwako isipokuwa ile kazi mliyokubaliana, ambayo umetoa pesa ambayo yeye anahitaji, wewe unahitaji hiyo kazi akakufanyie.
Kazi gani?
Asante sana. Kazi ya mwanamke katika ndoa ni kukustarehesha wewe mwanamme, yaani kukupa raha wewe mwanamme, kukupa pumziko wewe mwanamme. Hakuna kazi nyingine isipokuwa ndio kazi kuu ambayo wewe umekenda kuoa, kwa sababu kama unataka mfanya kazi katafute house girl.
Kwa hiyo unaweza ukaoa mwanamke. So, unataka kusema kwamba mwanamke ndio vile kama watu wanakuambia kwamba mwanamke ni pambo la nyumba. Yaani hujaoa mfanyakazi, umeoa mke. Kwa hiyo kuna vitu baadhi ambavyo ndani ya nyumba mwanamke hatakiwi kuvifanya.
Yaani kisheria hafanyi, ila haijamkataza kufanya.
Kufanya.
Anapoamua kufanya atafanya, ila akisema mimi bwana, sheria yangu hujanioa kwa jambo hili, sheria nayo inafanyaje? Inamkubalia. Kwa sababu ungekuwa unataka mtu wa kufanya kazi ndani, ungetafuta house girl, anatosha kukufanyia kazi ndani. Wanachochanganya watu, wanajua mwanamke ukimuoa, yani wewe umeoa shamba ambalo linakuja kwako kukulimia, kufanyaje, akufulie, akupeleke shamba, akufanyie juu, mpeleke.
Kabisa. Kupeleka shamba wapi?
Sio kazi hiyo wanafanya kwa sababu maisha yamechange saizi. Tumekuwa katika wakati mgumu sana, kiasi ambacho sasa tumetengeneza mwanamume na mwanamke ndio washirikiane katika kufanya nini? Kufanya maisha.
Wanakwambia 50 kwa 50.
Lakini kikubwa zaidi kwamba mwanamke ana kazi yake maalum aliyokuja nayo pale kwa ajili ya kukufanya wewe kupata pumziko kwake, kukupa raha, kukustarehesha, kukuondoa mawazo, yani kukupa faraja. Umepata, ndio kazi ya mwanamke ndani ya nyumba, sio kazi nyingine. Na ndio maana kuna watu wanawake zao wakifanya kazi wanawalipa kwa mwezi, kwamba bwana, mimi nitakulipa kiasi fulani ambacho kwa ajili ya kazi ambayo ulioifanya. Kwani ukienda kuoa unasema unataka nini? Mke. Usemi unataka house girl. Mke. Mke manake nini? Mke mwanake wewe aje kukupa pumziko wewe. Na ndio maana unatoa mahali, bwana mimi namtaka huyo. Sasa sisi leo tumekuwa na kanuni moja mbaya sana ambayo watu wanaoa kitoto cha watu miaka 20, 21, maziwa yamesimama vizuri, anamtamani. Lakini akifika nyumbani anamfanyia shamba. Sawa? Mwingine atampeleka kimazinchano huko akalime mtoto wa watu, anaenda analima na jembe mpaka mikono ina anafuba.
Anafubaa sasa.
Hata ukimwambia Mama Juma nipitishie mkono mgongoni kidogo, kama anakupiga msasa. Hatari sana.
Baada ya mwaka mmoja umemchoka, unatafuta chingine.
Baada ya mwaka umemchoka. Akija anakuja hivi ile mwaka mmoja, humuelewi yule anakuja au anaenda. Yaani sawa sawa mbele na nyuma yuko sawa sawa, mjui anakuja au anaenda. Sasa haya makosa tunatesa wanawake kwa jinsia hiyo. Wanawake wanatakiwa watunzwe kwa ajili ya tulizo la kwako wewe ndani ya nyumba, sio kwa ajili ya kumfanyia kuwa ndo mfanya kazi hivi hivi. Wanatusaidia kwa sababu hali za maisha zimebadilika kwa sasa. Lakini chengine, unapokwenda kuoa, mtu anayetaka kwenda kuoa anazingatia mahala ambapo anakwenda kuoa. Unazingatia pale unapokwenda kuoa, lazima uzingatie mahala hapa mimi ninapokwenda kuoa ni sahihi, kwa sababu zipo familia ukioa umekwenda kubeba mzigo mzito sana, kwa sababu hauna yule mkeo wa kumkanya. Ukipeleka kesi kule nyumbani kwao, ndo kwanza linarudi kwako wewe. Umeelewa?
Unaonekana wewe ndo mkosaji
Unaonekana wewe ndo mkosaji. Tena na maneno, kwani ulimkuta hali hapa? Ulimkuta afanye maneno mabaya kabisa yanatoka. Sasa mahala pa kuoa unatakiwa utazame. Mtume akasema, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, hakika kishipa kinarithi. Yaani wewe ukitaka kuoa, tukatafute mahala mbegu zako zitastawi vizuri, kwa maana kishipa kinarithi. Kinarithi vipi? Mke uliyemuoa anarithi tabia za wazazi wake. Umeelewa? Wazazi kama watakuwa wabaya hivi, kuna tabia fulani mwanamke atarithi. Na ndio maana hata kusoma kwenye Qurani, Mariam wakati ametoka mama yake Yesu amebeba kitoto chake anarudi, walimfuata wakamwambia, laqad ji'ti shay'an faria, umeleta jambo wewe baya. Kwa nini? Makana abuki mraa sawi wa makanati ummuki baghia, wewe mama yako sio mwasharati, baba yako wala sio mzinifu, umepata wapi mtoto bila ndoa? Umeona hapo?
kabisa.
Yaani baba yako hakuwa hivyo, umejifunza kwa nani? Kwa sababu ule mtoto ni mja wa Allah. Fa asharat ila, akamwambia zungumzeni naye wewe. Wasema tutazungumza vipi na mtoto akiwa kitandani mdogo? Mtoto mwenyewe akasema inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabia, mimi ni mja wa Mungu, Mungu kanipa kitabu na amenifanya kuwa mimi mtume, amenifanya mimi kuwa nabii. Kwa hiyo kishipa kinarithi. Sasa wewe unapotaka kwenda kuoa mahala, angalia pale ninapokwenda kuoa, nikipatwa na tatizo nyumbani kwao, mimi na mke wangu tumegombana, watanisaidiaje? Au ndo watakuwa kwa upande wa kule kunikandamiza mimi? Lazima utazame hilo. Lakini la pili nalo, Mtume akasema mali, nasabu, uzuri, lakini akakwambia kwenye dini ndio simama sana. Mwanamke mwenye dini utastaarabika sana. Lakini Mtume akawafuata wale ambao wanataka kuozesha mtoto wao, akawaambia nyie, akija mtu mtazameni dini na tabia yake ndio mumuozeshe. Wewe mwanamume unatazama dini na tabia, mwanamke utamtazama dini, lakini wewe mwanamume dini na tabia.
Kabisa. Sasa tabia itaonekana vipi ya haraka haraka?
Mwanaume, tunajua tu stori zako mtaani.
Unafuatiliwa kwenu.
Utafuatiliwa tu, washikaji zako wako hivi wako hivi. Kuna leo walimu wa madrasa watu wanajua dini wapo, lakini wahuni. Wapo wanaojua dini ndio wanaongoza kwa maasi, wanapojua dini washenzi.